Tuyatunze mazingira sisi kama binadamu. Binadamu mazingira tuyatunza ni muhimu. Miti kwenye mazingira tuipande kwa uhumu. Mazingira tuyatunze nayo pia yatutunze. Maji kwetu ni muhimu katika maisha yetu, ili yaweze kudumu nayo pia ya kwetufaa. Miti lazima idumu kwenye vyanzo vyetu vyote. Mazingira tuyatunze ili nayo yatutunze.
Ndugu mgeni rasmi, leo hii utaongoza zoezi la upandaji miti katika eneo hili la shule ikiwa ni sehemu ya miti 2,014,000 iliyopandwa na inayoendelea kupandwa katika maeneo mbalimbali ya wilaya yetu, ikiwa ni kufikia lengo la kitaifa linaloitaka kila halmashauri nchini kupanda miti idadi ya miti 1,500,000. Miti hii iliyopandwa eneo hii leo tarehe 24 mwezi wa kwanza 2023 ni mipapai, misedrela, matunda damu, mparachichi, usina na jakaranda pamoja na mwarobaini. Ndugu mgeni rasmi, miti hii inayopandwa leo hapa shuleni ni pamoja na miche ya matunda, na hii ni kwa ajili ya kuwapatia wanafunzi na jumuiya nzima ya shule fursa ya kujipatia matunda kutokana na umuhimu wake katika sehemu ya lishe kwa binadamu. Pamoja na miti hii aina ya mikangazi ambayo ni kwa ajili ya kivuli, kutunza na kutunza vyanzo vya maji pamoja na mbao. Ndugu mgeni rasmi, kwa mwaka 2022/23 halmashauri ilitarajia kupanda miti 1,500,000 ikiwa ni lengo la kitaifa. Hadi tarehe 15 2022 jumla ya miche 2,014,000 ilikuwa imeoteshwa na ikiwa tayari kwa ajili ya kupandwa katika maeneo mbalimbali ya wananchi na taasisi zikiwemo shule za msingi na sekondari, vyama vya ushirika na taasisi za kidini.
Vijiji vyetu na mitaa zetu, zoezi hili sasa linaanza rasmi kwa ajili ya kupanda miti maeneo yote ambayo uliotuelekeza tupande kwenye vyanzo vya maji, lakini na kwenye yale maeneo ambayo tayari uoto wake wa asili umeondolewa tuweze kurejesha, na wale wote waliovamia kwenye vyanzo vya maji, halmashauri yetu itaweka nguvu kwa kushirikiana na serikali za vijiji kuweza kuwaondoa, na wale wote ambao wanaokaidi tutawafikisha kwenye vyombo vya sheria kwa ajili ya sheria kuchukua mkondo wake. Mheshimiwa mgeni rasmi, tukuhakikishie na tupelekee salamu zetu kwa mkuu wa mkoa, amwambie mama tumemwelewa, zoezi la mazingira tutalitekeleza ipasavyo. Tunashukuru sana.
Asante mheshimiwa, makofi kwake Majalila we. Mgeni rasmi ameshapanda mti tayari.
Ndugu viongozi na wananchi wa wilaya ya Tanganyika, serikali ya awamu ya sita ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeweka mkazo zaidi katika uhifadhi mazingira kwa kuhakikisha kuwa vyanzo vya maji vinatunzwa, ambapo kupitia ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira, kila halmashauri imewekewa malengo ya kupanda miti isiyopungua 1,500,000. Na kupitia hadhara hii napenda kutoa maagizo ama maelekezo mahususi kama ifuatavyo. Halmashauri ya Wilaya Tanganyika, Wakala wa Misitu TFS wilayani Tanganyika na Wakala wa Maji vijijini RUWASA waainishe maeneo yote ya vyanzo vya maji, kisha waweke mikakati endelevu ya kupanda miti kwenye vyanzo hivyo. Pili, sheria zinazosimamia masuala ya uhifadhi mazingira hususan vyanzo vya maji zisimamiwe kikamilifu ili kunusuru uharibifu unaotokea kwenye vyanzo hivyo. Watu wote wafanyao shughuli za kilimo, ufugaji na makazi kwenye vyanzo vya maji waondolewe na waadhibiwe kwa mujibu wa sheria.
Tatu, elimu ya uhifadhi mazingira iendelee kutolewa kwenye ngazi zote, hususan mashuleni, kwenye nyumba za ibada na mikutano ya hadhara. Nne, kila mwanafunzi shuleni apatiwe mti wake ambapo atautunza kuanzia anapoanza masomo hadi anapohitimu masomo. Mwakilishi wa mwenyekiti wa halmashauri mmesema halmashauri yenu ni mnufaika mkubwa wa mazingira, na naamini pengine katika mkoa wa Katavi nyie wenzetu ndio mnaongoza, mnapata mabilioni kutokana na msitu kupitia hewa ya ukaa. Sasa mimi nitoe rai kwenu, Mheshimiwa mwakilishi wa mwenyekiti wa halmashauri, pamoja na viongozi wote ambao tuko hapa, viongozi wa kisiasa pamoja na viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi, msimwonee mtu yeyote hiana anayeharibu mazingira, msimwonee aibu, ni kumchukulia hatua kali kwa mujibu wa sheria. Msikubali siasa zikaingia kwenye maeneo ya utunzaji wa vyanzo vyetu vya maji, lakini na maeneo yaliyohifadhiwa kisheria. Msikubali kabisa, mchukue hatua kali, na mkimwona mtu hivyo basi mjue hawatakieni heri. Kwa siasa, Mheshimiwa mwakilishi wa mwenyekiti, chini ya usimamizi wa chama chetu cha Mapinduzi, sababu tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, mmetuelekeza masuala mazima ya kuhusu mazingira. Kwa hiyo yeyote anayeleta hitilafu, uharibifu asiangaliwe usoni, hata kama ni kiongozi mwenzetu, awajibishwe kwa mujibu wa sheria.